Jana WCB waliweza kusaini msanii mpya anajulikana kama kwa D-Voice, japokuwa watu walikuwa wanamjua before.
Mengi wa kiasi chake. Yes.
Kwa hiyo ulivyomuona kwanza kwa mapokezi yake jana, nini ambacho unaweza kaongea kutokana na msanii huyu mpya kutoka WCB?
Una hakika unahitaji opinion yangu? Tumpe muda kidogo, lakini utambulisho ulikuwa mkubwa tofauti na msanii mwenyewe. To be honest, utambulisho ulikuwa mkubwa tofauti na msanii. It's either msanii alikuwa overwhelmed na ile crowd na maandalizi, yani unajua sometimes unakuwa unapatwa na kitete, lakini ukiangalia jinsi ambavyo Zuchu alivyozinduliwa, alizinduliwa alikuwa na confidence fulani, yani unaona kabisa okay, this is a star anazinduliwa. D-Voice tumpe muda kidogo, lakini maandalizi yalikuwa ni makubwa tofauti na delivery yake. Hakudeliver ilivyopaswa. Kwenye delivery pale alimwangusha Diamond, kwa maoni yangu.
Kwenye delivery alimwangusha Diamond. Unahisi labda wamechukua muda mdogo sana kumtambulisha, kumtrain na vitu kama hivyo, au unahisi wapi alipokosea?
Absolutely, yes, 100%. Wamechukua muda mdogo sana kumtrain, kumtoa, kumpa confidence na kadhalika, lakini I mean, nataka kuamini kwamba wanaielewa industry zaidi because ndo biashara yao, so maybe kuna vitu ambavyo wao tayari wameshaviona ambavyo huko mbele na sisi pia tutaviona, lakini so far hivyo mimi bado nasubiria sasa kuona kwamba okay, lakini mpaka sasa hivi sijaona ile wow factor ya kwamba do bana, mbona hatari.
Sawa, unahisi labda Diamond atakuwa amelenga sana engo gani kumchukua msanii huyu ambaye alikuwa ni msanii wa Singeli, sasa hivi amemchukua naye amemswitch, anaweza kufanya muziki tofauti tofauti. Unahisi Diamond engo yake hasa kubwa aliangalia nini?
Well, still bado ni msanii wa Singeli. Kumswitch ni kutokana tu na kwamba hauwezi ukajaza album na manyimbo ya Singeli mwanzo mwisho. Manyimbo yenyewe ndo kama hivyo, yanakuwa kama yanafanana. Kwa hiyo I think alicholenga yeye mwenyewe Diamond zaidi ni kwamba tayari na wasanii wa Bongo Flava ni na nini na nini na nini. Kuna kipindi tulisikia kwamba alitaka kumsign Country Boy, mara akaja Country Boy ndo akasainiwa na Harmonize, mara sasa hivi tukaja kusikia anataka kumsign Young Lunya, lakini nadhani huko kote akaona hata ngoja pasubiri kwanza nilenge kwenye Singeli. Singeli ina soko, ina market kubwa sana na nadhani ni mziki ambao wasanii wenyewe bado yani kuna namna fulani hivi kama vile hawajajipata mazima kwenye swala la kujibrand. Nadhani Wasafi wameona kwamba sisi tunaweza tukaja tukabrand kwa ukubwa zaidi. Of course kuna wasanii ambao wanafanya vizuri, Dulla Makabila na Sholo Mwamba na wengineo, lakini huenda wao wameona kwamba hapa kuna kanafasi hapa pa kufanya biashara kwa ukubwa zaidi kupitia mziki wa Singeli.
Maneno ya chini chini mwanzoni alikuwa anasema Hansi Stone ilibidi ndo azinduliwe WCB.
Sasa Zistona atazinduliwa vipi na kati tayari amesha nanili? Si ameshania kambi?
Hilo profile ndo watu walikuwa wanajiuliza. Walikuwa wanamuona Hansi Stone imekuwa tatizo ni nini?
Akashania kambi, Stone kashania kambi na ndo kama hivyo. Unajua sasa hizo bwana, kinachonifurahishaga kuhusu WCB ukizingwana nao tu, yani kuna namna tu yani kwamba watu wote tu wanakusahau, sio wamemfanya nini mtoto wa watu. Lakini ndo hivyo, tulisikia kwamba kanyia kambi na kuna kipindi alikuwa inasemekana anawaandikia baadhi ya wasanii, kitu ambacho sasa hivi of course hakipo tena kwa sababu hayupo tena kule. Umeona, hata sisi wenyewe ICU tumefanya jitihada na bado tupo katika jitihada za kumtafuta na majibu tutayapata hata kama ikiwa baada ya miaka 20 kutoka leo. Lazima tutaka kujua nini kilitokea nyuma ya pazia, kwa sababu ni kweli alitakiwa atambulishwe.
Sawa, jana katika usiku wa kumzindua D-Voice mambo mengi sana yali happen pale.
Yes.
Tuliweza kuona tena kapo mpya baina ya Manara na Zailisa, ex wa Dulla Makabila.
Bwana
Kwa mtu ambaye anaisikia labda hii taarifa kwa mara ya kwanza, nini ambacho kinaendelea juu ya Manara na Zailisa?
Kinachoendelea tu ni kwamba Manara kajipata. Manara ni yani no, yani unajua ukiangalia Manara katika wale wake zake wawili, kusema za ukweli zaidi, yani kabisa alikuwa Manara yupo comfortable zaidi na Rushaina, kwa sababu Rushaina alikuwa hajapoa.
Unamaanisha nini Kwisa Manara katika
Yule Rubaina sijui Rubina yule kidogo alikuwa ni material wife, umeona. Kwa hiyo yalikuwa yanatokea nyuma ya pazia mpaka yamepelekea wote wawili kuachana na ile ndoa au kuachana na Manara, wanayajua wao. Kwa hiyo Manara design za yule Zai ndo vitu vyake. Zai mtoto fulani hivi mtundu. Watu wazima wenzangu wamenielewa. Mtundu. Yaani ukienda pale ni full package. Yaani full service. Yaani vitu fulani.
Unahisi Dulla Makabila anapitia wakati gani sasa?
Wakati mgumu. Dula anampenda sana yule Zai kwa sababu tumeshafanya naye interview sana kwenye ICU, namna anavyomzungumzia, namna anavyomwangalia. Alafu sasa unajua Dula mwenyewe kuna lugha moja aliitumia kwamba yani Zai muda wowote ukiwa una njaa yeye anakupikia unakula. Yaani muda wowote ushindwe wewe. Sasa wewe mwanamke wa design hiyo usiumie. Muda wote ukiwa na njaa anakupikia, muda wowote. Hata ukiwa na njaa, hata kwenye labda mpo kwenye gari hivi, ukiwa na njaa anakuagizia chips mnakula. Si unanielewa? Dula anaumia sana lakini hana namna. Na hicho kitu hawezi kukipata kwa Rushaina.
Hawezi kukipata kwa Rusha.
Yani kuna vitu ambavyo Zai mtundu wewe. Zai mtundu, mnyamwezi sana.
Yaani kwamba unataka kusema kwamba huenda pale Manara anaweza akaweka hadi ndoa kabisa.
Anaweza, ndo sasa ndo tatizo la Manara naye. Sasa hapa hataki kuweka ndoa, anatakiwa tu enjoy. Yaani yule anachokoseaga ni kwamba akishakutana na mahusiano sasa baadaye mwisho wa siku ndoa no.
Yule si mtoto wa Kiislamu anafuata maadili, kukaa nje ya ndoa unakuwa una
Sometimes kuna excitement unaipunguza ukisasa ukitaka kumweka mwanamke, ukitaka kujimilikisha kwamba sasa ni mke wa ndoa, ndio matokeo yake yanakuja na kudisappoint, ndoa inavunjika na nini, afu na kwa mwingine. Sometimes enjoy. Yaani hang naye tu, hang naye, ma red carpet manini tunawaona na nini bwana, ni mtu na mpenzi wake, sio mke na mume. Mimi nadhani okay, yule siwezi kumpangia, ni kaka yangu na sio rafiki yangu pasei kusema kwamba labda naweza nikampangia, lakini mambo ya ndoa achane nayo. I enjoy. Kazi yake yenyewe ya kuwa msemaji wa klabu kubwa ya Yanga ni ngumu. Kwa hiyo I enjoy. Stress za ndoa sasa hivi achane nazo. Tayari inatosha.
sawa. Tumeweza kuona huku wengine wanazindua kapo mpya, wanaingia kwenye mahusiano mapya, lakini wengine huku penzi linakuwa kama mtetea. Uliona majibizano ya Wolper na Juma Lokole.
Sasa niliambiwa, huwezi amini, yani katika vitu ambavyo vimenipita eti hilo jambo. Tena aliambia nani? Alikuwa ananihadisia Whozu. Aliambia Juma alifuata mpaka dukani.
Kumbe Whozu naye ni mbea naye.
Atanichinja akiona. Sasa
Mambo ya kamati ya vikao.
tulikuwa tunazungumza tu, akaambia niliona bwana Juma rafiki yako alimfuata mpaka dukani. Nichambe basi, nichambe. Juma siku atakuja kuchezea makonde. Mimi ndio maana saa nyingine nafanya gombea lakini narudi hatua mbili nyuma. Mimi sitaki mwisho wa siku mambo ya kuja kutia na aibu. Ila niliyaona. Lakini sasa unaye
Funguka tu Kwisa, mbona kama unaganda
tutajua kama kuna kaukweli. Kama kuna kaukweli tutajua. Lakini tunaona mbona wanapostiana na nini sometimes hivyo, Rich anaposti Wolper na nini na Wolper na yeye. Tatizo Wolper naye anaposti sana vitu vyeusi, BFF wangu anaposti sana ndege ndege wale sijui vipepeo, yani vitu vyeusi vyeusi unaashiria msiba. Sasa unajua watu mchia chana si ndio msiba wenyewe huo.
Lakini watu wanasema mapenzi ya mbali hayawezi kudumu, hayanaga nguvu kabisa. Unahisi labda hii inaweza ikawa ni chachu ya kulitetelesha penzi la Wolper na Rich?
Inawezekana sasa mwenzio yupo kule, wewe upo huko, wote hamjui nani anafanya nini. Inawezekana pia, inawezekana pia kuna mambo mengine ambayo yanachangia. Mimi naona wana mtihani. Wana mtihani, ila wawakumbuke watoto. Wana mtihani, wawakumbuke watoto. Na mimi hapa ningekopo Rich, ningeamua kurudi na kutulia na kuangalia kwamba hivi hiki ninachokifanya au ninachodaiwa kwamba ninakifanya kweli, umeona niko sahihi kweli? Inawezekana akawa anatupa bahati kubwa ambayo hatoweza tena kuja kuipata. Mwanamke ambaye kaamua kuoana na wewe yuko powerful kuliko wewe. Umenyelewa? Ni mwanamke ambaye kwa biashara unayoifanya anakutoa hapa na kuweka hapa, anaisisimua biashara yako kupitia jina lake. Sasa wewe unaenda kuhangaika na mwanamke mwingine au wanawake wengine au popote anapohangaika ili iweje? Jina lako likishakufa ina maana watu automatically wabongo wanasahau kwamba unauza nguo. Umeelewa? Lakini tunatakiwa tukumbushe kwamba kuna muuzaji nguo maarufu anaitwa Richi, mume wa fulani. Yaani inakuwa inasaidia, umeona? Japo na yeye pia na jina lake, lakini inakuwa inasaidia. Mimi nazungumzia aspect ya biashara lakini.
Sawa. Kwisa, hapo hapo kwenye Rich na Wolper kukaa umbali, najiuliza sana hivi mahusiano ya Roma na mke wake, hii issue inakuwaje? Roma ni muda mwingi sana yupo kule, na kuna kipindi clip ya mke wake nani Roma ilivuja akiwa na mdogo wake Roma, japokuwa watu walikuwa hawajui, wakaivujisha, oh, mke wake Roma yuko na mtu, kumbe Roma mwenyewe akasema huyu ni mdogo wangu.
We.
So hii inajiuliza, hii kwenye mahusiano ya Roma na mke wake nini kinachoendelea?
Sasa kama unajua wao issue yao kidogo ni tofauti kwa sababu wote tunafahamu, tunataka kuamini kwamba alipatwa changamoto baada ya yale masuala ya kutekwa na watu wasiojulikana, alafu kurudi tena uraiani na yeye kuamua tu kutoweka kwenda nchi za nje.
Ile inakuwa ni changamoto tofauti na Rich sasa na Wolper, ambapo mtu mwenyewe amekata tiketi yake na pasipoti yake anayo na anaamua kwa hiari yake kwenda kwa sababu labda za kibiashara na mambo mengine ya kidunia. Wale wanaweza kidogo wakavumiliana kwa sababu mke wangu, unajua kwa nini mimi sipo nchini, umeona? Au mume wangu, unajua kwa nini mimi sipo nchini. Mwanamke au mwanaume asipokuwa mvumilivu, tuseme in this sense, Roma au mke wake wasipokuwa wavumilivu, inakuwa ni wao tu sababu za kibinadamu, lakini kwa wale kesi yao ni tofauti. Ni changamoto ambayo na waombea Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi waweze kuwa pamoja tena.
Sawa, tukimalizana na hilo la mwisho ili hapa, tumeweza kuona picha zikiweza kutembea sana mitandaoni, Instagram huko, zikionyesha umbo la mwanadada Aunty Ezekiel na watu kublame sana kwamba akaenda kufanya plastic surgery, shape haijakaa vizuri, imekaa vibaya, hiyo fake, amepigwa ya bei ndogo. Hem, tujuze kuhusiana na hili, najua faili zima unalo
Hiyo ya bei ndogo hiyo umeongeza wewe. Hiyo ya bei ndogo umeongezea.
ya Mloganzila.
Mimi nilipoiona ile hamna, ile picha ile itakuwa mtu tu asiyempenda nanili.
Nasikia Mloganzila amepunguza bei,
Yani kidogo, au itakuwa Masha ile picha ndo kaiedit. Sababu si unajua tena Masha yuko na Moze. Itakuwa Masha kaiedit ile picha kama kataka kuonesha vitu fulani. Maana picha kama imevutwa hivi.
sio Ruby tena sasa hivi.
Kalio linaonekana lime mchongoko.
Lipo kwa juu sana.
Mbona imekaa vizuri sana shape ya anti. Anti ukimwona hivi live unaona kabisa kitu kimekaa kitu kitu. Umeona? Yaani imekaa vizuri bwana, wasimfanyie vile. Ile itakuwa either mtu kananili au labda pengine ilipigwa tu vibaya, engo fulani hivi za kamera, lakini imekaa vizuri. Unajua tatizo sasa Instagram nao sio kuamini kila kitu unachokiona. Sometimes unaona bwana, unaona nyekundu kumbe ni kijani au nyeupe, you understand? Lakini ukimwona hivi anti live, kakaa vizuri bwana.
Sawa.
Wasimsingizie.
Q, tumeweza kuona sasa hivi wasichana wengi masuperstar wanafanya mambo ya plastic surgery. Nicole za chini chini tunasikia kuna matatizo amepata kuhusiana na plastic surgery.
Sasa siwezi kushangaa. Wewe kifua cha Nicole umekiona? Kifua huku. Yaani matiti ya kwake yeye unaumia wewe mwanaume ambaye hauna matiti. Lakini sio of course jambo zuri la kusikia kutoka kwa mtu kwamba labda pengine anapata changamoto, kwa sababu zile vitu waga zinaweza kupelekea hata kifo. Kuna star mmoja hivi Marekani alipata complications za surgery yake na akapoteza maisha. Kwa hiyo mimi nadhani kikubwa cha kushauri hata Nicole mwenyewe, naamini wengi wanakuwa wanatamani kujiboost, kujiedit, lakini wajiedit na uwekezaji wa maana. Sio umepata kidola chako 1000 2000 unakimbilia naye kutaka kufanana na Nicole au kufanana na anti. Pengine mwenzio kajimaintain, kajiwekea milioni zake 20, 30 ndo kaenda kujichonga. Umeelewa? Kwa sababu
Labda ile inakuwa ni inahitaji matunzo gani mpaka unakuwa inapelekea unapata matatizo?
inahitaji ile mimi ninavyosikia ni kwamba sasa unavyoniuliza nafikiri mimi nimefanya plastic surgery au?
Najua faili unalo bwana.
Unajua mimi kaka yako. Yaani mimi ninavyofahamu ile ni kwamba kuna vitu ambavyo unakuwa unaelekezwa kwamba bwana sikiliza, sasa hivi itabidi ujilimit kwenye swala la chakula. Bwana sikiliza, sasa kabla ya muda fulani, kuanzia muda fulani wa surgery mpaka muda fulani itabidi mwili wako usi overwork, usiufanyie nini, sababu unakuwa na mabandage, unakuwa na vidonda ambavyo bado havijapona na vitu kama hivyo. Wengine wanashindwa, unakuta mtu na mibandage yake kidimbwi. Unakuta sometimes mtu akishafanya plastic surgery hajakaa hata vizuri, anaanza tena kufakamia maviti moto, mara mimbuzi, mara michipsi. Wenzetu wanaenda vile na diet, usije ukamwona Kardashian vile wakaona na mimi nitakuwa kama Kim Kardashian. Kutwa upo kwenye machips mayai. Tena niekee rojo na una plastic lazima atafumuka tu. Na akifumuka ndo hivyo tena.
Kwani QWISA waliofanya plastic surgery hapa wasichana Bongo ni nane na nane ambao tukiacha hao tunaowajua kina Nicole.
Wanataka kunipa kesi sio? Nicole, Auntie Hamisa, Masha ya kwake yale sio plastic surgery. Wema,
Wewe umefanya plastic surgery ya kupunguza mwili au kumbe?
Wema naamini kafanya surgery. Nataka kuamini kafanya surgery. Inafanyika.
Irene Uwoya,
Mustafa Sanali.
Mustafa Sanali.
Mustafa Sanali alifanya plastic surgery ya kupunguza yeye. Alikuwa ni mnene, alipunguzaga mwili kwa plastic surgery tena South Africa. Umesema Irene Uwoya? Hapana. Swali ya Mtume. Je, ni kama vile useme Jackie Wolper kafanya plastic surgery, umeshaona wapi?
Wengine vitu vyao jamani.
Mke wa Ricardo Momo.
Kabisa tena yule 100%. Mimi nasipata cha kwake, vya kwake. Bwana kuna wengine jamani, watu wameumbika jamani.
Sawa, hivi Fina watu wanasemaga anavaa kigodoro au ile maumbo ni ya kwake? Fina TZ.
Lazima hata inawezekana ana kibusi. Ngoja nikwambie.
Lakini yeye anakataa kabisa.
Ukienda kwenye maduka ya hivi vitu, saa nyingine sio kigodoro, saa nyingine wanakuwa wanazitaga zile nini butt lifter. Yaani kuna vyupi fulani hivi wanawake wakivaa kile kikalio kama kinapandishwa juu kidogo. Kwa hiyo kinakuwa kama kimechongoka, kinakuwa kimejaa jaa. Nenda jaribu siku kutembelea kwenye maduka utakuja kunieleza. Lazima uingie kingi.
Bwana Q, mimi nikushukuru sana kwa time yako my brother.
Nashukuru pia, thank you so much.